Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna الواحد الذي هو الله بكل معنى العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى هنفاء الله غير مشرقين به. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده أتى أتاه اليقين. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, leo katika vipindi vyetu tunaelezea habari za ndoto na habari za ufasiri wa ndoto mbalimbali ambazo binadamu huwa anaota. Lakini leo nitakwenda kidogo tofauti, nitamuelezea yule muabir au yule mfasiri wa ndoto katika dunia ambaye ndoto yako umeota leo usiku, halafu unaweza kumtumia. Ni mtu wa aina gani ambaye labda anaweza kuwa ana sifa za kuwa anaitwa mfasiri wa ndoto? Maanake sio kila mtu atakuwa mfasiri wa ndoto, atakuwa anaota ndoto. Tuangalie Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alipoona katika usingizi wake, inni raaitu ahada wa ashara kawkaban raaituhum lisajidin, alipoona kwamba zile nyota na mwezi namsujudia, lakini akamwambia baba yake, kwa sababu alikuwa anajua baba yake katika wema wake, baba yake katika unabii wake, baba yake katika kile ile elimu yake. Alivyomuona tu akajua baba yangu anaweza kunifasiria ndoto hii, na baba yake kweli akamfasiria ndoto yake, akamwambia kwamba hiyo ndoto hiyo Mwenyezi Mungu kadhalika rabbuka yuallimuka min at-ta'wili wal ahadith, Mwenyezi Mungu atakufundisha vitu vingi kabisa na utaweza kufasiri mambo mengi yajayo, yatakuja mambo mengi yajayo ambayo yanafurahisha kwako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli yakatokea baadaye. Nabii Yusuf alikuwa ni mtu ambaye amepewa uwezo wa kutafsiri ndoto na ametafsiri ndoto ile kwenye kasri la mfalme, katafsiri ndoto ya wale wafungwa. Kwa hiyo ni historia ndefu, siko huku mimi sitaki kuingia huku katika historia ya Nabii Yusuf na Nabii Yaqub, hapana. Lakini naeleza kwamba alitafutwa mtu mwema, alimtafuta mtu mwema kumpa ndoto yako. Lakini wewe leo katika ndoto yako usiku unaota nyoka, unaota ng'ombe, unaota mbuzi wanakufukuza, unaota unafukuzwa na wachawi, unaota unapigwa chale, unaota labda upo katika vidimbwi vya maji, unaota unaingiliwa, unaota umezaa, unaota labda umefungwa, zote unaota. Lakini je, mtu sahihi unayempa ule ufasiri wako ndiye ambaye mimi ninamuelezea anayejua kufasiri ndoto, au umempa tu akakufasiria halafu ukawa hujui tatizo lako limetatuka vipi? Kwa sababu ndoto kama alivyosema zinaweza kuelezea habari zile ambazo mtu anazo, habari zinazomsibu na zitakazokuja baadaye, zikawa kama bishara ambayo ipo. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqqi latadkhulunna almasjida alharami insha Allahu aminin. Mtume aliota ataingia msikiti mtukufu wa Maka, lakini akaingia. Mwenyezi Mungu anamuonesha katika Qur'ani kwamba laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaqqi latadkhuluna almasjid alharam. Kwa hiyo aliona ile ndoto kwa sababu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtu mwema, lakini baadaye kweli ikadhihiri akaingia na kupa tafsiri hiyo. Lakini wewe ambaye labda umeota labda mfano unapigwa chale na wachawi, lakini matokeo yake baadaye ukapigwa kweli chale, ina maana bishara umeiona ndani ya ndoto, bishara mbaya, lakini ukamtafuta mtu akakupa tafsiri sio, baadaye ukapata madhara. Kwa hiyo leo namuelezea al-abir, yule mfasiri wa ndoto anatakiwa awe namna gani? Au wewe ukiota ndoto yako uimpe mfasiri wa ndoto ambaye yupo namna gani? Sipende kujielezea mimi tu, lakini hebu angalia, je, ndoto yako uliyoota na ukapewa tafsiri, tafsiri uliyopewa na tafsiri labda kwa mtu ambaye mimi nakupa sifa hizi, atawezaje kukusaidia katika kukupa njia aidha za ibada, aidha za kukufafanulia ukaweza kufanikiwa katika jambo lako ambalo unalolitaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa iraa la yanbaghi an yaksur ru'ya, lazima mtu ajue haya masuala ya ndoto ala ilmin Au nasihun, yanahitaji mtu mwenye elimu au mtu mwenye nasaha. Ndoto yoyote unayoyota, iwe ya kutisha, iwe ya pesa, iwe ya mali, iwe ya majumba, iwe ya kawaida, iwe ya kheri, basi lazima kunahitaji ilmun wa nasihun. Anahitaji mtu mwenye elimu na mtu mwenye nasaha. Sasa mtu mwenye elimu utamjuaje? Utamjua kwa elimu yake, utamjua kwa kile ambacho anachokisema, utamjua kwa mambo ambayo anayafanya. Nasihun ni mtu mwenye nasaha. Wanapogombana watu yeye anasuluhisha, panapo matatizo anarekebisha. Ni mtu ambaye anafahamika katika ule mji au katika maeneo. Ndio maana nikasema mimi nipo Zanzibar sasa hivi, niko Zanzibar, ndani ya siku 4 niko hapa. Kwa uwezo wa Allah nitafute, njoo hapa nyumbani kwangu nikufanyie dua, tupeane nasaha, tusaidiane katika visomo mbalimbali. Una familia yako unahitaji dua, basi mimi nipo nyumbani Zanzibar, lakini inshallah siku ya Jumamosi au Ijumaa nitarudi Dar es Salaam katika ofisi yetu. Nimekuja kupumzika nyumbani, hapa ni nyumbani kwangu biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo na wewe ambaye umesikia tangazo, basi inshallah panda gari, shuka Mpendae pale Jang'ombe Denja, alafu nipigie simu tuweze kuzungumza, na nipo hata leo ukipiga simu inshallah utanipata biidhnillah tabaraka. Wewe mtu ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, uko Australia, uko Canada, uko Uingereza, bado utakuja katika simu namba yangu inapita ya WhatsApp, tutazungumza, tutajadiliana, tutafahamiana nini kukuweza kusaidia biidhnillah tabaraka. Kwa hiyo ruya ala anna alimin au nasihun, ndoto hizi zinahitajika mtu mwenye elimu au mtu mwenye nasaha. Wa inda au dhawi raa min ahlahu kama rai fil khairi, kwamba akiona yule mtu mwenye nasaha anaivuta ile ndoto yako ikiwa ya kheri, anakwambia ndoto hiyo ni ya kheri, ina maana kadhaa wa kadhaa, kwa sababu atakuwa anajua rumuzi saa, anajua rumuzi za ndoto, anajua saa za ndoto, anajua ndoto ile aipime vipi, atakwambia ndoto hiyo ina saa fulani. Wa inna abir, na huyu mfasiri wa ndoto ambaye nakwenda kumwelezea, yastahibu lahu inda samaa ruya raiha, lazima aisikilize vizuri ile ndoto yako, aisikilize kwa utulivu mno. Raia samaiha, atumie rai. Unajua rai, kumrai mtu manake unamhoji, yani mtu anayeota usingizi, labda kuna ndoto pengine zimemshtua, kuna mtu kaota usingizi anamuua mwanawe, mwambie hebu tulia hiyo ndoto ina maana tofauti na ulivyoiota. Labda mtu kaota usiku mamake mzazi anamkwangia akataka kumpiga panga, unamwambia ndio maana unamnasaha kwamba huyo ni ibilisi, hebu tulia nikufasirie ndoto ina maana gani. Kwa hiyo mtu yule amfasiri, yastahibu lahu simaa min ra'yatiha, aivute ile ndoto aiangalie imekuja na namna gani, imekuja katika mfumo gani. Wa indama imsakaha an ta'wiliha, na akitaka kuifafanua sasa hiyo ndoto au kuitoa bishara hiyo ndoto, liqarahatiha, ajue ndani ya ndoto kwamba ina makruhu yake. Yani ndoto inapokuja ndani itakuwa kuna vikorombwezo, tunaita vile hapa kwetu Zanzibar tunaita vikorombwezo vyake, labda viliharibu ile ndoto. Kuna vitu vikiingia kwenye ndoto vinaharibu, inakuwa ndoto mbaya, sio ndoto njema. Liqarahatiha, yale makiriho yake zinaharibu. Walqusuri maarifatin an maarifatiha, na yule mfasiri wa ndoto anatakiwa aivute ndoto kujua maarifa yake nini. Mtu kashaota bichwa la ng'ombe linamvamia, maarifa yake nini? Mtu kashaota yupo katika shimo la moto wa Jahannam, maarifa yake nini? Mtu kaota kapigwa kisu, maarifa yake nini? Lazima awe maarifatia, ajue maarifa yake. An yaqula, na amwambie ile katika ile ndoto, khairun laka, kama ni kheri mwambie kheri kufike, laka wa sharru li a'daika, na kama uliota shari basi iwe kwa maadui zako. Lakini hapa wafasiri wa ndoto wengi hawajui hili. Mtu kaota usiku anapigwa kisu na jirani yake, anamwambia jirani yako mwanga huyo, ndio wanaitwa wataalamu hao. Hao ndio wataalamu wanaitwa kalmanzira, watu wa kupiga kobwe, watu ambao wana mambo ya kishirikina, hawajui elimu, wanagombanisha jamii, wanagombanisha watu. Kuota katika ndoto haimaanishi kile ulichokiota kama kina maana moja kwa moja. Lazima ujue nasiun, ikiwa ni kheri unamwambia hiyo ni kheri. Kuna watu wanaota labda wamebarikiwa kupata watoto, unamwambia khairul laka, hiyo ni kheri, Mwenyezi Mungu akupe. Kuna mtu kaota jini, kaota wachawi wanamfuata, wanamkwangia, unamwambia sharrun li a'daika, kama shari hiyo basi wapate maadui zako, sababu wewe una uadui ambao uadui ule wanakufuata watu wa aina mbalimbali. Wa sharrun tatalafahu, na shari ikuondoke. Hadha in idha dhanna anna ar-ru'ya nafsu rai, sababu ndoto yoyote inakuwa ina nuksi, inakuwa ina rai, ina kheri na ina mambo mengine kabisa. Wa in dhanna anna ar-ru'ya li'alim, na kwa sababu gani? Ndoto ni elimu pana, yani kuota mtu kulala akaota, basi akiota kuna elimu pana. Khairun lana Ni kheri kwetu, wa shari liadaana, na shari kwa maadui zetu. Jamani, mtu akilala usiku akiota ndoto mbaya kwa pamoja, kuna mtu anaweza kaota ndoto akaiotea familia, akawaotea wanawe, akaotea kijiji, akaiotea nchi, basi aseme khairun lana, kama kheri basi kwetu ije, wa sharrun liadaana, na kama shari basi itukinge sisi. Aombe kwa watu wote, lakini mambo haya huwezi kuyapata kwa mfasiri aliyekuwa wa kawaida. Kuna wafasiri wa juu na kuna wafasiri wa chini. Wafasiri wa chini wanajulikana na tunawajua, washasababisha madhara katika familia na jamii, sababu hawajui kile wanachokifasiri kina maana gani. Njoo katika ufasiri mkubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ibara ru'ya bil'udhuri ahsan, na katika ibara za ndoto kuna udhuri al-ahsan, kuna mambo mazuri mazuri, kuna mambo ya kheri, kuna mambo ya shari. Liusuri bihim abiruha, lazima huyo mfasiri aikamate ndoto ile, aikunje vizuri, ajue ina habari gani. Nielewe, yani usikurupuke kwenye kufasiri ndoto, uikamate ile ndoto, yule mfasiri ajue ina habari gani. Watadhkuru raiha, na aijue imekuja katika njia gani. Lianna alfahami au jadda ma yakunu inda alhadhara, kwa sababu ufahamu wa yule aliyeota unakuwa ni tofauti na ufahamu wako wewe mwenye elimu. Yani yule aliyeota anakuwa tayari, shekhe, bwana, sina joka kubwa hilo joka bwana limenimeza mimi siponi bwana, mimi nakufa. Wiki hii nimeota na kwa mimi nimeota maiti bwana. Shekhe bwana, mimi nimekuja. Kwa hiyo atakiwa atulizwe kwa sababu hajui, lianna alfahmi au jada ma yakunu inda alhadhara, sababu hajui kaota nini yule. Min qabli iftaraituhu, kabla ya kuifungua ile ndoto, humumatan wa mutallaba, maa qawlihi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume, Allahumma barik li ummati fi buruqiha, kwamba kabla ya kuifungua ndoto mfasiri asome dua hii, Allahumma barik li ummati fi buquriha, Mwenyezi Mungu ubariki umma wangu na katika kile ambacho kimekuja. Yani kwamba huu ndo ufunguo wa fasiri ya ndoto. Yani dua hii ni ufunguo wa kumfasiria mtu ndoto. Hebu niambie wewe, nani anajua mambo haya? Haya ni mambo makubwa ya kujua mfasiri wa ndoto kwa ndoto uliyoota, kwamba ajue. Wa innal abir, alafu huyo mfasiri qiyadhu wa i'tibaru watashabbaha dhanna la ta'biru, lazima ajue ile ndoto kama kaletewa, wala takhlifu ala ghainiha, wala asiwe na khitilafu katika kumfasiri. Kwa mfano leo asubuhi kaota kamwambia hivi, mchana anamwambia pale nimefasiri vibaya, kuna jambo lingine. Ajue kumfasiri katika ufasiri wa moja kwa moja. Labda ukiota nyoka tujue kwamba nyoka ni jini wa kichawi, nyoka ni namna fulani. Ukiota ng'ombe unafukuza tujue uchawi gani. Yani amfasirie kujua moja kwa moja katika lile jambo ambalo ameliona katika usingizi wake. Ila an yadhhara fil yaqadha saddaqaha au yara fi yaratiha, mpaka yule mtu anapoona asubuhi aamini kweli, baada ya kutafsiriwa ndoto ile ameona kweli asubuhi baada ya kuamka. Yani mfasiri huyu wachache sana duniani hawa. Yani mtu afasirie kitu alafu asubuhi akione kweli, ndio inavyotakiwa mfasiri wa ndoto. Hapo niambie wewe, ushafasiriwa ndoto na watu wangapi na mpaka leo hakijatokea hata kitu kimoja? Sasa wewe una mfasiri gani wa ndoto huyu asiyejua kufasiri ndoto? Kwamba unaota kitu alafu unamfasiria ndani ya mwezi mmoja wala huoni mabadiliko yoyote wala huoni kama ndoto ile imekuja. Lazima sadikuha, lazima aisadikishe, ayara fi baratiha, kwa kile alichomfasiria akione ule muda wa asubuhi kwamba ameona ile ndoto. Wa innal abir, na huyu mfasiri wa ndoto, la yanbai anna lahu yasta'inu ala ibarati bijazarim fi yaqadati yajraha wala ya'nu dhalika bisami'atin bisabab bihisabi almunajjimina bihasabahu, lazima ajue hisabu za kuivuta ile ndoto kupitia elimu mbalimbali ambayo elimu ile itakuwa ni kama hisabu maalum. Yani mtu anapoota lile jina lake tu lina namba. Yani ukiota wewe basi lile jina lako tu lina namba za hisabu ya ndoto yako uliyoiota. Ile ndoto yako ikiwa ya shari iwe ya kheri, basi kuna namba maalum ambayo namba ile inafunguliwa kwa ufunguo maalum. Allahumma barik li ummati wa barakatiha, kuna funguo maalum ambayo inafunguliwa kuweza kupewa ile fasiri ya ile ndoto. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tamathala bihi fil manami wa amara lahu faqad jaaha, kama mtume alivyosema kwamba mtu yeyote ambaye atakayeniona mimi usingizini kaniona kweli, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi. Mtume alisema kweli. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona vitu lakini vitu vile ikawa vinajifananisha labda na watu wengine, lakini kumbe vikawa sio vile, na upati tafsiri, kwa sababu uliyemwambia akufasirie ndoto yako hakujua namna gani, jinsi gani ya kuitafsiri hiyo ndoto. Wa innal mayiti fi dari haqq qala fil manam fa aqa salim alfitna wal udhra. Lakini mtu kwa mfano ukasema anaweza kuona mtu kafa amekuwa maiti, alivyokuwa maiti akaenda kumhadisia mtu akamwambia, bana, mimi nimeota nimekufa.
Yule mfasiri akamwambia, bana, wewe utakufa wiki hii. Haya, ndani ya wiki moja yule jamaa akawa anatapatapa, anahangaika, anataka ayasefu mauti yake, akawa anaingia msikitini, anakwenda kuswali raka mbili mbili, kila wakati anasujudu tu yeye, kwa sababu kashatiwa hofu, kaambiwa atakufa wewe. Hapana, kumbe maiti kuona usingizini ina mambo mengi. Katiflu alladhi yahraqa likitab almuqaddaba, maiti ina tafsiri kwamba labda kuna mtu muongo utakutana naye atakuletea uongo mkubwa, au katika mtaa kuna maiti itatoka, lakini sio wewe. Lakini kwa vile mtu hajui fasiri ya ndoto akamletea, akamtia hofu. Sasa kutiana hofu ni kubaya, sababu mtu ameota lazima apewe bishara njema, na kama bishara mbaya basi atafutiwe njia za kuweza kuambiwa ili mradi atimize malengo yake. Wa kullu kadhibin fil yaqadha, na ndoto yote ambayo inakuja ndani ya usingizi wako ikawa haieleweki eleweki, bin najmi, inakuja kwa nyota, walkahin, na kwa waganga waganga, kwa kiganga ganga. Kuna ndoto ndani ya ndoto zinakuja kiuganga, kishetani shetani, walmunajimina, kiramli ramli. Unaweza kuota labda umevaa kaniki nyeusi unakwanga, unaweza kuota labda uko na waanga, unaweza kuota labda unakula vitu vya kichawi, unaweza kuota labda upo katika mikusanyiko ya kichawi. Walmunajimuna, hizi ni ndoto za kishirikina ambazo mtu anaweza kuona. Fadhalika qawluhu fil manami kadhibi, basi ndoto hizi zote zinakuwa ni za uongo, na ule ni kwa ni mtihani. Asuquti ala alam aljawarihi alulmani, yale ni mambo ambayo unafanyiwa kishirikina au umeingizwa katika ushirikina. Kwa hiyo lazima pale papatikane nguvu sasa ya ibtalu sihri, nguvu ya kubatilisha ule uchawi ambao unaota. Na sio wote ambao watakuweza kuambia kwamba bwana, wakati unaota ndoto hizi, hebu fanya visomo hivi, hebu fanya dua, hebu jiombee dua, hebu tafuta watu wa kufanyia visomo, kwa sababu hilo ni tatizo. Lakini watu wanapuuza. Unamweleza mtu bwana, wewe unaota usiku unatoka, unaota usiku wewe unakwenda kukwanga, ndugu yangu, na kuna sihi, hebu fanya visomo, jipatie kinga. Lakini mtu anadharau, lakini tayari pale mashaka yashakuwa mengi katika maisha yake, ashaharibikiwa na maisha. Anakuta shekhe, bana kweli bana, nahitaji fanye dua, nahitaji visomo. Kumbe ulishamwambia kwa ndoto yako hiyo kuna tatizo litakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo muombe Allah akuondoshee hiyo mitihani, taka dua, jifanyie dua au jiombee dua au fanya visomo au fanya kinga kwa ajili ya Allah, kwa sababu aliyemwambia ile ndoto kampa pengine hadithi iliyokuwa haieleweki katika hali ya kawaida. Walabir, na huyu mfasiri wa ndoto yahtaju ila i'tibari alqurani, lazima awe ni mtu ambaye anaijua Qurani. Qurani ameisoma vizuri, anaielewa na anajua Qurani katika mambo mbalimbali, wa amthalahu wa muaninatin wa ashaq hukumat alayhi alhabl, na anajua jinsi gani ya kuweza kufanya hukumu zilizokuwa za kuunganisha watu. Yani mfasiri wa ndoto ajue kutoa fasiri ya hukumu ambazo hazitaleta ugomvi kwenye familia, hazitaleta ugomvi kwenye nchi, hazitaleta ugomvi kwenye maeneo. Hawezi kukusanya watu wakawa ni wamoja, watu wenye kupenda amani, kama alivyosema Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqun, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Kwa hiyo ndoto isiwe sababu ya kufarikiana, zaidi tu kwamba ujue tafsiri na maana ambayo ipo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ayataju almuabir, huyo huyo mfasiri, maarifati amthali al-anbiya wal hukamai, anatakiwa ufasiri wake wote afate kama walivyofasiri mitume na al-hukamai, wale watu wa hukumu, wale watu wanatoa zile hukumu za ndoto. Wa yahtaju aidan ila itibari ikhbar ar-rasuli, lazima afate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara al-arabi wal-uqud wal-fa'adhatan wal-qalbi wal-auri, awe ni mtu ambaye anajua hizi aina za ndoto. Kuna al-arabi wal-hadhara wal-aqarib wal-fa'dhani wal-qalbi, hizi aina za ndoto ambazo sitaki nizitaje hapa, ajue hizi hukumu tano: al-arabi ya kwanza, wal-hadhri ya pili, wal-arq ya tatu, wal-fa'dhi wal-qalb wal-auri. Hizi ni njia tano, 10 5 commandment hizi tano za mtu kuota akafunguliwa ndoto yake na ikawa ndoto ile imetimia. Njia tano hizi ambazo unakupa. Yahtaju al-abid, anahitaji mfasiri huyo al-amthal al-mubtala qulu Ibrahim alayhi salam li Ismail, afanye kama mfano Nabii Ibrahim alivyoota pale anamchinja mwanawe, lakini akamwambia nimeona na kuchinja we, akamwambia basi fanya, itakuwa ni ndoto hiyo ya Mwenyezi Mungu. Lakini Nabii Ibrahim yeye akachukua mtoto akataka kwenda kumchinja, lakini Mwenyezi Mungu akamletea nini? Akamletea nini pale? Nani? Kondoo. Sasa mfasiri wa ndoto ameletewa ndoto, Ndoto ile pengine ikawa labda ya kheri. Kwa mfano mtu anakujia, shekhe, mimi nimeota labda nimejenga msikiti. Shekhe, mimi nimeota ninawalisha mayatima au ninalea mayatima wawili nyumbani kwangu, na hii ndoto inanijia sana mimi. Sasa shekhe, unanishauri kitu gani? Ushauri wangu kama mimi nitakwambia bana, tafuta mayatima wawili wale nyumbani kwako, sababu ndoto hiyo ina bishara njema. Huenda Mwenyezi Mungu wale mayatima wako wawili unawalea, alikupa Mwenyezi Mungu bishara, na kuna bishara kheri itakuja. Mtu mmoja akasema, shekhe, mimi naota nimejenga msikiti, inakuwaje? Huna na sina uwezo. Omba dua, huenda Mwenyezi Mungu akakuletea tajiri ukajenga msikiti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu akiota huenda vinafanywa kweli, sababu inakuwa ni bishara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea mtu kama ule. Lakini vile vile mfasiri wa ndoto, istiqama lughatan wa maani al-asma, ajue lugha na maana ya maneno. Lugha si kama lugha yako labda unazungumza labda Kiswahili au unazungumza Kiarabu. Lugha iliyokusudiwa lugha ya ile ndoto. Ndoto ina lugha yake. Ndoto ina lugha yake, wa maani al-asma, na maana ya majina. Mtu akiota gari si kama kaota gari atapata gari. Asmaa, kuna majina asmaa al-muhabbaba tunaita. Ehe, kama alivyoita wachawi. Wachawi vile vitu vya uchawi vile, yuadhimuna wa yaquluna muathara alalami, wanasema sijui ukipata labda kaniki nyeusi, ukipata usinga vitakusaidia katika kufanya kazi yako ya uganga. Kwa hiyo na sisi tunasema ukipata zile lugha, ukipata lugha ya ndoto wal asmaa, majina ya mtu yake aliyeota, tunapata njia kalfaqri ya kufikiri sana, wa aslu ta'dhima, na tunapata asili ya ta'dhima ya ile ndoto kuifungua. Huu ni utaalamu mkubwa natoa katika dunia, utaalamu mkubwa haya mambo nayoelezea. Lazima unifuate kwa njia ya WhatsApp, uniambie shekhe, nasikia na kusikiliza na ninatamani shekhe nikuone, tujue haya unayozungumza ndio ninayoota mimi. Na ninakwambia kwa uwezo wa Allah, ukipita njia hizi, ewe mfasiri wa ndoto au ambaye unaota labda ulishamwambia mtu ndoto yako lakini hajakupa fasiri, basi nifate kwa njia ya WhatsApp insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, ili mradi uweze kutuma ujumbe wako, kutuma namba yako, namba inapita biidhnillahi tabaraka taala. Wal ma'rifati aslu satri, hapa ndo kwenye mtihani. Wal ma'rifatu satrul asli, na maarifa ya kusitiri neema ambayo muotaji ameota. Kuna neema ambazo muotaji anaota, sio hata shekhe hana neema ile, yani yule anayeambiwa ile neema hana. Kuna watu wanaota ndoto kubwa, anamwambia shekhe, wallahi lazim shekhe huyo anamfanyia uchawi, anamfanyia ubaya binti huyo au mtu huyo, mpaka hakikishe anamvua ile neema anaipata yeye. Saturu, tuwe na roho nzuri. Satru fil manami, katika ndoto kuna sitara, katika ndoto kuna vitu ambavyo wanaota hawa binadamu, tuwaachie waote, si tuwatengenezee tu mambo yao, huenda wakatukumbuka katika uhai wao wa maisha. Kwa hiyo satru asli asatr, kwamba mtu awe anastara, kustiri ndoto nzuri ambayo mtu kaota, wa dhulmu wa dhaa shay'in fi ghairi, na ile dhulma ambayo imekuja kwake basi aitoe, aiweke pembeni, amfanyie safi kabisa mtu yule, amkoshe. Anayeota ndoto nzuri anakoshwa bwana, anafanywa visomo maalum, anawekwa sawa, anaambiwa maneno mazuri, maneno matamu kabisa, anatafsiriwa vizuri kabisa. Lakini kwa jambo moja hili nataka nilizungumze, maana mimi nimeliona watu wengi wanakuja katika njia ya WhatsApp kuniambia, shekhe, mimi nimeota kadhaa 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 kadhaa, na tafsiri gani shekhe? Hebu niambie wewe. Watu 100 wanakuja uwatafsirie ndoto na unajitahidi kuwatafsiria, alafu ukishakuwatafsiria ndoto wanakwenda kwa mashehe wao, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kuweza kujua yale mambo waliyojua. Wewe wanakuacha kama ulivyo na vitabu vyako, kodi ulipe wewe, kodi ya kituo ulipie wewe, kodi ya maendeleo ya kusema harakati za chaneli yetu ulipie wewe. Nieleweka, mimi sifichi macho, sawa eh? Kutafuta kitabu cha kununua 50,000, kitabu 100,000 ukanunue wewe, meza na kiti cha kukaa hapa ukanunue wewe, ukumbi ukanunue, vibali vya tiba yako, vibali vya kutafuta kila kitu utafute wewe. Huu si ubinadamu, na hivi sivyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wakati mwingine utaniletea message yako nitaidharau, kwa sababu nishajibu message kama 50 mimi, na kuna watu wananiambia shekhe, bwana wewe shekhe huyo mwambie tu akutumie message, mtumie message. Kuna wengine dharau, salamu alaykum, nimeota nimeota nimeota, naomba tafsiri. Inna lillahi wa inna tafsiri. Mambo gani haya shekhe? Hakuna. Mtume anamwambia Ibn Masudi, Ibn Masudi ni hafidhul Quran. Mtume mwenyewe anamwambia iqra alayya alquran, nisomee Qurani mimi. Ibn Masudi huyo Anaambiwa na Mtume, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'ud akamwambia aqara wa alayka wa alayka unzila, Mtume nikusomee Qur'ani ile kwa Qur'ani imetoka kwako wewe. Akamwambia inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi ninapenda kuisikia Qur'ani kwa mtu asiyekuwa mimi. Si kama wewe unajua, si kama mimi najua, lakini kunitafuta mimi kunaambia jambo lile, basi kama ni kheri kwako. Mtume akamsomea Qur'ani hata jiita ila hadhihi alaya, mpaka akafika aya moja wakati anamsomea wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Vipi itakuwaje siku hiyo? Sawa, ukiletwa kila umma na shahidi wake, tukakuleta wewe mtume kama shahidi. Subhanallah, mtume akalia katika aya hii. Kwa hiyo Qur'ani inakuliza. Mtume akataka kumpa hidayah kama sadaka, akamwambia basi, lakini mtume akamwambia chukua hiyo sadaka. Kwa nini tukaambiwa katika Qur'an khudh amwalahum bisadaqa, chukua mali zao kwa sadaka. Leo natuma ndoto, tena mandoto tele, tena mtu anakuforce nitafsiria hiyo, na kama hujamtafsiria basi wallahi alazim atatafuta kila sababu ya kukuchafua. Kisa nini? Hajatafsiria ndoto. Na wakati mtu huyo huyo akaenda kwa shekhe mwingine kamuona kwenye mitandao, akaenda akafanya haya ya kuyafanya, hamwambii kitu, Sheikh Salum Damba tu. Subhanallah, ndio mtu wa kufanywa vituko, manake ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo atafanya tu, atalipa mwenyewe kodi, atalipa mwenyewe. Laiti mngelikuwa mnajua gharama za uendeshaji wa harakati hizi, wallahi alazim, hii tungeizima. Bwana Tengeza hapa, kameraman wangu hapa mwenye kufanya juhudi angeshakuwa kashakimbia zamani, lakini mwambia fasabrun jamil, fanya subira, huenda Mwenyezi Mungu kuna kheri sisi atatulipa katika maisha yetu haya. Leo tumekatika, tumekufa hafla pu kaburini, tutalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nawaambia kabisa jambo hilo watu waelewe kwamba haya mambo wasiyadharau, na watu wenye elimu, watu wenye kuwasaidia wasiwadharau, wanachuoni wasiwadharau, mashekhe wasiwadharau, watu walimu wa madrasa wasiwadharau. Leo mwalimu wa madrasa au shekhe anathaminika wakati wa kifo, wanaangaliwa nani wa kumkosha tajiri yule. Huyu Muislamu bwana, anatafuta shekhe ambaye kanzu yake imechanika, tena shekhe njoo na 20,000. 20,000 ya kazi gani? Tamsaidia nini? Na kuna watu wanakata sema mimi huyu Muislamu haki yake ni kumzika, 20,000 kuwa nayo tu, anamkosha. Ndo elimu ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfasiri wa ndoto lazima awe hivyo, awe subira, kuchukua na subira na kuweza kumfasiri mtu, lakini na wewe mwenyewe maana alqasmi, unaweza kutoa sadaka juu ya ndoto yako. Sadaka haikumaanishi kwamba wewe utaharibikiwa na lile unatanguliza kwa ajili ya Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Lakini vile vile tunaendelea kumalizia Al-Abir, ufasiri huyo wa ndoto, anasema wama qala lahu tabaa bil-layli wa tabaa bin-nahar. Na mfasiri wa ndoto ajue tabaka za usiku na tabaka za mchana. Kuna ndoto za mchana tunaita hizi ndoto ambazo hazieleweki kwa sababu zina tabaka mbaya. Mchana mtu anaota labda amezaa, mchana mtu anaota anakula kidogo. Ndoto za mchana zinakuwa zina tabaka maalum. Nitakuja kuelezea tabaka za usiku na tabaka za, lakini ghaira minhu ru'ya al-layl, zaidi ndoto tunakwenda nayo ya usiku bitabaatin wa fi ru'yati an-nahari bi'ada. Ndoto ya usiku inakuwa ina tabaka kubwa, lakini ndoto ya mchana ni ada. Kwa nini nimesema ada? Ada hapa imetumika kwamba ni ada, ni kawaida. Kwa mfano kashamsi walqamari walqawaqib, kwa mfano mtu kuota jua, kuota mwezi, kuota wasaraji wanuri wa dhulma, kuota nuru, kuota kitu gani mchana vinakujia. Unaweza kuliona jua mchana, ukaota mwezi mchana kawaida, walfanati walghawais amthali dhalika na vitu vingine, lakini vinakuwa ni ada, sababu ada ambayo ipo duniani, mwezi upo duniani, sawa, jua lipo, nuru ipo, na maana unaota ada ukiota mchana. Wa ila darahim, lakini zile ndoto darahim sasa za kutafsiriwa, dakhaltu alayhi wasqata mthalaha fil yaqadha, lazima zinakuja na mambo mambo, zinakuja na mtikishiko, zinakuja na kheri, zinakuja na vitisho, zinakuja na madudu madudu. Kwa hiyo zinahitaji kheri, lam yadhuru ila wajhi minha duna saraiha, lazima zipatikane, yule mfasiri aweze kustakbal, kuweza kueleza ile hali ikamjalia yule aliyeota akaweza kujua ameota ndoto ya aina gani. Yahtaju al-abir, anahitaji mfasiri an yakuna kama wasfu adbanan dhanban qathman yaqina harba al-ahdadis, asiwe mtu mwenye kufanya madhambi. Mfasiri wa ndoto atakiwe awe swala tano, asifanye dhambi, na yule anayeota basi aweze kujua huyu mtu yupo katika namna gani, wa shamalihim wa aqdarihim, awe na qadar. Nikisema qadar, hizi ni qadari za Allah. Haya ni mambo sasa, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kipaji maalum, vitu maalum, historia yako na mambo yako, kuna vitu maalum ambavyo Mungu amekupa. Ya rai matabla murabbiu, kwamba Inakuja automatic kabisa, idha raimaka adhiki idha dakhala biarqa, kwamba labda ulitokea katika vitu fulani, ulitokea katika mambo fulani, yani kuna vitu maalum ambavyo mtu hupewa, sio kila mtu atapewa mambo haya. Kwa ndugu zangu ambao mnafasiria, mnaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, sitakuwa na mengi ya kusema katika ndoto hizi, lakini nakwambia kwamba wewe ambaye unaota ndoto, nadhani umeelewa mfasiri wa ndoto awe vipi, na wewe mwenyewe hiyo ndoto yako labda ulimpa mtu mwingine, basi itupie tena leo, tuianze upya kuitafsiri ndoto ile, tujue tunapita njia gani, tujue dua gani tunakufanyia, tujue tunafanya jambo gani, ili mradi jambo lile likusaidie katika hali yako ya maisha. Usimwambie tu mtu yoyote akufasirie ndoto, usikaleta gharaka katika maisha yako ya kawaida. Na kama nilivyosema, sasa hivi nipo Zanzibar katika siku 4 hizi tutaomba dua kwa mtu ambaye ana shida, ana mitihani, kwa uwezo wa Allah. Kituo chetu kinapatikana Vikindu, si makao makuu yetu iko Vikindu. Hapa Zanzibar tunakuja tu mara moja, unachupa mara moja kuangalia familia, lakini ukija tunaamini kuna watu wana dhiki, kuna watu wanahitaji dua, kuna watu wanahitaji kuniona. Kwa hiyo inshallah wataniona, watapiga namba yangu niwaelekeze wapi nilipo, ili mradi waweze kuja. Lakini una shida yako, basi fika Vikindu, panda gari, shuka Magogo Matatu, ulizia kwa Sheikh Damba kwa ajili ya visomo mbalimbali. Wewe ambaye upo katika dunia, unaangalia uko Australia, unaangalia uko Canada, uko Djibouti, uko Holland, uko Lebanon, uko West America, uko North, Ujerumani Magharibi, Ujerumani Mashariki, uko Pakistan, uko Canadian, upo Rwanda, Burundi, uko Tanzania, basi insha Allah vile vile unaweza tukazungumza katika njia ya WhatsApp au katika njia ya kunipigia tukajadiliana, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaleta kheri na ukafanikiwa. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.